Wanaume 58 na wanawake 7 ambao wamekuwa waraibu wa mihadarati na dawa za kulevya wamefuzu hii leo jijini Mombasa baada ya kupitia mpango wa urekebishaji tabia kwa miezi 6 chini ya afisi ya mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, askofu wa kanisa la Ushindi Baptist Joseph Maisha alimpongeza Mchungaji Dorcas kwa mabadiliko ya 65 hao na kuongeza kuwa kuna matumaini mapya katika eneo la Pwani.
So it is such an honor to be a part of this process because it's the first time we have ever seen anyone do anything about heroin addicts in this magnitude. This is the first time in all these years.
Kitu hii dawa hii ndugu yangu sioni mbele wala nyuma, lakini sasa nashukuru Mungu sana, manake ametoka kuagiza hiyo mama. Mungu abarikiwe, apate umri mrefu kwanza.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mama Dorcas has been all the way with us. Hakuna kitu tumekosa, matarajio yale tulikuwa tunapata tumepata kama binadamu wa kawaida. Tunashukuru Mungu kwa kuwa tuko salama mpaka leo, mpaka tumefika hadi tunataka kukutana na yeye.
Recovery is not a destination, it's a journey. Ni safari ambayo haina mwisho. Na ningependa sana kumshukuru sana Mama Dorcas Rigathi Gachagua, na Mungu ambariki na amuongezee siku. Kwa maana kile jambo ametenda, Mungu peke yake ndo anaweza kufanya nini? Ndo anaweza kumlipia.